Ishara sana kwao Coca-Cola, asante sana kwao kwa kutupa mashavu ya kutosha kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Pia ishara sana kwa wewe ambaye unatufuatiliaga kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV, na sasa hivi ni time ya mastori ya town. Bwana, leo tuko ni Young Dee, mzee wa nini?
Yes, Young Dar es Salaam has got a brand new record, umeona bana.
Bongo bahati mbaya.
Of course bonge moja la video muda huu kwenye TV na ngoma bado of course haijaenda kwenye radio. Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV anafunguka yule ile beef lake na Dogo Janja, lakini pia Young Killer.
Kwa kila mtu anajifanya yuko juu, yani kila mtu anajiona yuko top more than mwenzake.
Yes, katika wale young rappers hapa Bongo kusema kweli, hawa ndo watatu ambao huwa wanapambana, Young Killer, Dogo Janja na Young Dee. Leo kwenye ENEWZ Young Dee anasema kwamba iwe marufuku na mara ya mwisho kwa mtangazaji au DJ yoyote kumfananisha na hawa wasanii wawili Young Killer na Dogo Janja. Of course pia kwenye maneno yake kuna na maneno makali kinoma ambayo yamewalenga hawa wasanii, na kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV tunaye Young Dar es Salaam.
Baada ya Bongo Bahati Mbaya, vitu vingi nikaona vikawa vinaenda kiutani utani, unajua. Kwa maana hiyo ukiangalia kuna vitu vilitokea hapa katikati. Ndio maana ukisikiliza hata line nimesema kwamba tatizo wana ujanja ule wa kizamani, you the best, kwani kauli za nani? Wanaongea mpaka kauli za ndani, ndio maana hatuongei kisa wa utani utani. Kuna kauli ambazo zinaweza zikawafanya watu msiongee. Kama juzi mshikaji wetu Ommy Dimpoz na mwanae waligombana, wakaanza kutaniana, wakataniana mpaka wakaanza kutaniana vitu vya ndani, ikafanya mpaka wakazinguana. So ni vitu kama hivyo, yani utani utani, nijaribu kuongelea vitu ambavyo vina uwezo vikamgusa mtu akavichukulia personal, vikazingua, au vingine vikawa ndo mchongo. So kama ngoma yenyewe ni mchongo, kwa hiyo ni at the same time utani utani katika upande wangu mimi nimetengeneza ni burudani.
Okay, sawa. Kwenye utani utani huo unataka kutuambia na mayang mnaojiita mayang, si mayang kila ama nini na kujeka.
Mzee, unajua kuna kitu ambacho inabidi kifike mwisho, unajua. Huwezi ukanifanisha mimi na machali mzee. Yani there's no way. Tafuta, yani tafuta vitu, tafuta hata watu. Sasa hivi nafanya mziki mkubwa, sasa hivi natakiwa unifanishe na watu wakubwa sana. Usimaanishe na watoto wa mzee wengine wamedalanda wanashinda huko mademu. Mimi niko studio nafanya kazi 24/7. Tafuta watu, na sio wewe tu, na hata watangazaji wenzako waambie msinilinganishe Young Dee na hawa kwenye mziki wangu naofanya mimi, nafanya kitu kikubwa mzee. Wewe ujishtukie kunifananisha na kina Young Killer.
Unasema?
Wewe ujishtukie kunifananisha na
Wakina nani?